Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu. Tumeupata. Tudumisha haki na amani. Milele amina. Watoto wazuri, basi mketi. Watoto wadogo, tangia siku tulipoingia tumekuwa na walezi, lakini pia na semina mbalimbali zimekuwa zikiendelea, lakini juu ya mada hiyo ya kwamba neema za Kristu mzaliwa. Mmeendelea na semina hizo, tuna imani zimewasindikiza na tunataka tumpongeze sana mseminishaji wetu ambaye nina imani amewafundisha yote mazuri kama watoto tena Wakristo wa Katoliki wabatizwa, ili muendelee kuneemeka na neema hizo za mtoto Yesu aliyezaliwa. Na leo kama kanisa linafanya sikukuu ya ubatizo wa mtoto Yesu. Wangapi hapa wamebatizwa? Hebu wanyoshe mkono watoto eti. Basi jishangilieni kwa makofi kwa sababu mmebatizwa. Basi leo mtoto mwenzenu Yesu anabatizwa, na anapobatizwa mara moja tunasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye, msikilizeni. Watoto wangapi wanaomsikiliza Yesu? Ni wote eti? Jishangilieni tena kwa sababu mnamsikiliza Yesu. Basi na kama ni hivyo, basi tunaombea sana watoto muendelee kumsikiliza nani? Na wawakilishi wa Mungu hapa duniani ni akina nani? Allah. Wawakilishi wa Mungu hapa ni pamoja na wazazi wenu eti. Kwa hiyo mnapaswa kuwasikiliza wanayowaelekeza yaliyo mazuri eti. Watoto wangapi wanautii kwa wazazi wao? Ni wote eti? Haya. Na utii huo unawakilishwa na unyenyekevu. Mzazi akikwambia haya katoto nenda kanunue dagaa, unaenda eti. Haya mtoto fata maji, unafata eti. Lakini kuna watoto wengine wana kiburi. Watoto wangapi wana viburi? Hebu nyosha mkono nimpatie na zawadi. Wapo we. Sirudie tena, uwe na nidhamu eti kwa wazazi eti. Watoto mnapaswa kuwa na nidhamu kwa wazazi, kwa sababu mmemaliza kusema wazazi ndio wawakilishi wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo mnapaswa kuwatii, na ndiyo maana hata huyu Yesu ambaye anabatizwa leo alimtii nani? Mungu Baba yake eti. Kwa hiyo watoto na nyie pia mnapaswa kuwa na utii. Lakini sambamba na hilo, hata kama watoto wanakuwa na utii, na nyie wazazi kama mpo, mnapaswa pia watoto kuwalea vizuri, kuwaelekeza vizuri, ili waendelee kuwa watii kwenu. Tunamwona Yesu anakuwa mtii kwa baba yake anapomwagiza, anapomwelekeza, kila kitu alitii kwa unyenyekevu. Na ndiyo maana hata nyie wazazi pamoja na walezi tulioko hapa tunapaswa kuwaelekeza watoto wetu hawa vizuri, waendelee kuwa watii na wanyenyekevu. Watoto ambao wanakuwa na tabia mbaya pengine ni kwa sababu ya kukosa malezi. Watoto wanakuwa wapo wapo tu, hakuna kemeo, hakuna maelekezo. Unakuta mtoto anakuwa basi anavyojisikia yeye na kujilea. Lakini mtoto Yesu huyu ambaye leo anabatizwa amelelewa na wazazi wake wakamwelekeza vizuri, Na tunaona hata matunda yake. Hivi wazazi wa Yesu ni akina nani? Naomba mnyoshe mkono anayejua na aje hapa. Wazazi wa Yesu ni akina nani? Haya, njoo hapa. Wazazi wa Yesu ni akina nani?
Wazazi wa Yesu ni Bikira Maria na Yosefu.
Haya, asante. Na babu yake na Yesu ni nani? Na bibi yake Yesu ni nani? Haya katoto, njoo. Bibi ya Yesu na babu ya Yesu ni nani?
Bibi yake na Yesu na babu yake na Yesu ni Ana na Joakimu.
Hebu sogea hapo. Hebu rudia tena watoto wote wasikie kule, wengine hawajui.
Bibi yake Yesu na babu yake Yesu ni Ana na Joakimu.
Unatokea udekano wa wapi? Parokia.
Amani.
Haya, asante. Makofi kwa mtoto. Hebu mpigieni makofi, acheni wivu na nyie. Wengine si mlikuwa mjui. Kwa hiyo Yesu aliwatii wote hao kama wazazi wake. Na ninyi watoto mnapaswa sasa kuwatii wazazi. Nina imani mnawatii. Lakini kuna sehemu tu wazazi wanakosea, na ndiyo maana unakuta watoto wakati mwingine tabia inakuwa mbaya. Lakini wazazi pale wanapotimiza wajibu wao vizuri, nina imani hata watoto wanakuwa na tabia nzuri. Basi najua sasa hivi mnaelekea na kufungua shule. Lini mnafungua? Ni kesho eti? Basi sisi walezi wenu, mnapoendelea kupokea baraka hizi za Kristo mbatizwa, tunaomba neema na baraka hizo ziendelee kuwatangulia kabisa katika kipindi chenu cha masomo mnayoanza kesho. Mkaendelee kuwa watii, mkaendelee kuwaheshimu walezi wenu walimu, na daima Mungu aendelee kuwabariki ili katika nia yenu njema ya kila mmoja kusoma na kuelewa na kufaulu mitihani iweze kutimia eti. Basi tunaendelea kuwaombea na tunaendelea kuwapongeza kwa sherehe yenu hii kubwa, kutaniko lenu la mwaka. Mungu aendelee kuwalinda, mkaendelee kuwa watii, mkaendelee kuwa wanyenyekevu, na Mungu daima aendelee kuwajalia amani na salama. Tumsifu Yesu Kristu. Haya, asanteni.